Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi Erick Minga amekamatwa na Jeshi la Polisi kwa maagizo ya Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemas Mwangela kwa madai ya kukiuka maagizo ya Rais kwa kuagiza asilimia 40 ya watumishi wa afya kuhamishwa bila ya kulipwa stahiki zao. Rose Magwe na maelezo zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya baraza la madiwani kukaa kikao cha dharura mnamo Agasti 24 na kuazimia kuipandisha hadhi hospitali ya wilaya ya Mbozi kuwa ya mkoa, huku kituo cha afya Nanyala kikibadilishwa kuwa hospitali ya wilaya hiyo. Ndipo mwenyekiti huyo aliwataka watumishi hao kuhama haraka iwezekanavyo hata kama hawajapata stahiki zao na chochote kile cha kujikimu huko waendako.
Tunajua uhamisho unahitaji pesa, lakini hiki ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito. Watu wanaitumia vizuri, wengine vibaya kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mtu asihame bila malipo, kwamba taratibu zingine za kiutumishi zitaendelea, lakini kwa sasa ni kipindi cha mpito, watu waende wakawajibike, wakafanye kazi katika maeneo watakaokuwa wamepangiwa.
Hata hivyo, baada ya mwenyekiti huyo kuchukuliwa hatua, baadhi ya madiwani wamekuja juu na kuhoji nini tatizo la mwenyekiti, ili hali wakati anatolewa maagizo hayo viongozi wote na watumishi wa serikali pamoja na wanasheria walikuwepo.
Mwenyekiti alitoa lugha ile kwa mtazamo wa mapokeo kama baraza la madiwani, si maelekezo ya mwenyekiti, ya baraza la madiwani kuwa watumishi waende wafanye kazi huku taratibu zao zikiendelea kushughulikiwa.
Hakukuwa na sababu yote ya kumkamata nani mwenyekiti. Kama ni kuwakamata basi wangekamata wale wawakilishi wao pamoja na mwenyekiti. Lakini kama kutoa ushauri alafu wanamkamata mwenyekiti wa madiwani, yani wanafanya kitu ambacho hakipo.
Yes, mimi sioni kama ni kosa kwa sababu walisema na baraza linapokuwa linafanyika, maana ya kuita wataalamu ni kwamba washauri kitaalamu.
Azam News imemtafuta katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila kulitolea ufafanuzi jambo hilo, ambapo siku ya maazimio na maagizo ya mwenyekiti huyo kwa watumishi na yeye alikuwepo kwa nafasi yake, kulikoni leo mwenyekiti kutiwa mbaroni?
Mwenyekiti wa halmashauri kama kiongozi alikuwa akiongoza mkutano huo wa baraza la madiwani ameitwa kuhojiwa kuhusu uhalali wa hiyo kauli, na hasa kwa sababu inakinzana na msimamo wa serikali, msimamo wa rais kuhusiana na masuala haya ya watumishi kuhamishwa bila kabla ya kulipwa stahiki zao. Hilo. Kwa hiyo nadhani watamhoji yeye mwenyekiti, na kama polisi wataona kwa sababu ya kumhoji mtu yeyote yule watamhoji, na baada ya hapo sasa taratibu tu za kipolisi ambazo zitaendelea huko na watajua taratibu ni zipi zinapaswa kufuatwa baada ya hapo.
Ikumbukwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Magufuli alishatoa agizo kwa watumishi wote nchini kupewa stahiki zao kabla ya kwenda kuripoti katika kituo kingine. Rose Magwe, Azam News, Songwe.